Na imani yake hiyo ya ukengeufu, na ilimpa sifa kwa sababu kwa ukweli Dastan Maboya ni msemaji mzuri. Pia aliuleta huo ukengeufu, aliupeleka Kenya. Maboya alipokuja Kenya akaleta imani hiyo hiyo pia ya kuangusha watu. Sasa hiyo imani imeboreshwa, ukengeufu huo umeboreshwa, imekuwa sasa kwamba imeota mizizi, matawi yake imekuwa ni kuuza mafuta, kuuza kukanyaga. Sasa imefika kwa Maboya, imefika kukanyaga mafuta, sasa sijui itaenda kwenye kunywa mafuta. Kwa hiyo ni ukengeufu, na wote wanaofanya ukengeufu huo wanafanikiwa kipesa. Amemweka Samia chini akamuombea, japo ile kumwombea Rais Samia imezua utata mwingi. Alilifanya kwa nia ya kumwangamiza Gwajima au awe anatumika kama fimbo ya kumchapa Gwajima bila yeye kujua, lakini nampongeza kwa hilo. Kwa nini nampongeza? Limemfanya Mama Samia, pamoja na kwamba alikuwa na ukatili wa kwenda kwenye kanisa la Gwajima akiwa amevaa mavazi yake ya Kiislamu, na Kikwete ambaye tunamfahamu tangu akiwa rais hakupenda kwenda kwenye sehemu za hadhara